Yes, moja kati ya habari kubwa sana katika michezo ni kuhusiana na sakata la usajili wa kinda ambaye pia ni mshambuliaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Clement Mzize kuchukua sura mpya baada ya ripoti zinazodai kwamba wakala wake amezidi kuweka ngumu ili kumruhusu mchezaji huyo kujiunga rasmi na klabu ambazo zimekuwa zikimuhitaji. Nikukumbushe tu kwamba Clement Mzize ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamepokea ofa nyingi sana kutoka Uarabuni na moja kati ya klabu ambayo ilimhitaji kutoka kule Saudi Arabia ilikuwa tayari kulipa kiasi cha shilingi milioni 75 kama mshahara kwa kila mwezi kwa Clement Mzize, lakini jambo ambalo tunaambiwa kwamba wakala wake amegoma kabisa na anahitaji kama watamtaka mchezaji huyo basi waweze kulipa kiasi cha shilingi milioni 100 kwa mwezi kama mshahara wa mchezaji huo, ambapo tunaelezwa klabu hiyo haiko tayari kutoa kiasi hicho. Sasa baada ya sakata hilo, wadau mbalimbali ambao wanafuatilia masuala mazima ya kimichezo wamekuwa wakimshauri Clement Mzize ikiwezekana aweze hata kuikacha management hiyo ambayo inaonekana haiko tayari kumpeleka Clement Mzize kimataifa zaidi, kwa sababu wanamwambia mpira ni maisha ya muda mfupi sana. Kwa hiyo endapo inatokea dabu kama hilo, basi ni wazi kwamba inatakiwa ulipambanie na uhakikishe kwamba analipata, kwa sababu ukiangalia mshahara ambao analipwa ndani ya klabu ya Yanga pengine hata mara mbili yake haufiki kwa ule ambao aligewa ofa ya kulipwa kiasi cha shilingi milioni 75. Sasa unaambiwa mambo yamekuwa ni mengi kwelikweli. Baadhi ya watu wa karibu Clement Mzize inasemekana wameujia juu uongozi wa Clement Mzize ambao ni mawakala wa mchezaji huyo na kusema kwamba wanawaomba waweze kumruhusu mchezaji huyo akajiunge na klabu ambayo imemhitaji kwa lengo tu la kutengenezea maisha yake ya baadaye, kwa sababu mshahara wa shilingi milioni 75 ni mkubwa sana ukilinganisha na kile ambacho pengine unakifikiria labda ataweza kutakiwa na klabu zingine kubwa zaidi na mshahara ukawa mdogo zaidi, lakini mpira ndo kama hivyo, ni mchezo ambao wa kubahatisha, ni mchezo ambao unachukua muda mfupi sana kwa mchezaji kudrop. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho dabu hilo limekuja, ofa hiyo imekuja, ilikuwa ndio kipindi sahihi kwa Clement Mzize kuondoka ndani ya klabu ya Yanga na kujiunga na klabu ambazo zimeonyesha nia ya kumhitaji. Una maoni gani kuhusiana na sakata la Clement Mzize pamoja na mawakala wake? Unahisi kinachoendelea ni sahihi ama Clement Mzize anatakiwa atafute mawakala wengine na ikiwezekana ainyatie hiyo ofa?